Ndio.
Nataka nifahamu ukaribu wako na Juma Jux.
Yeah. Jux ni rafiki yangu sana, tumefanya kazi pamoja na pia alikuwepo kwenye event yangu. Na katika biashara lazima usupport one another, unajua lazima uwasaidie one another, na ndio maana nipo hapa, nipo hapa kumsupport na nataka afanye vizuri, awe juu.
Okay, pengine umepata nafasi ya kusikiliza album hii ya Juma Jux?
Yeah. I didn't get to listen, lakini nitaenda nyumbani. Nilitaka kusikiliza leo, lakini I have to leave. Kesho nitasikiliza, I'll give you a review.
Okay, sawa.
Yeah.
Unapenda entertainment pia?
Sana tena.
Lakini hatujawahi kukuona kwenye shughuli kama hizi za wasanii.
Sasa mi mwana biashara nije kwenye entertainment. Unajua nilikuwa namwambia wakati mi naenda kazini, hao watu wa entertainment wanaenda kulala.
Sometimes kurefresh.
Tunapishana sisi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, by the way, Ricky, before album zimetoka nyingi sana za wasanii, una support industry ya Bongo Flava.
Yeah.
Wasanii wametoa album wengi sana kwa mwaka huu.
Sana tena.
Mbali na album ya Jux, tuambie ni album gani ya msanii gani ambao unaisikiliza?
Oh my God. Da, siku hizi unajua I don't know the singers, lakini kuna wengi tu rafiki zangu, Jux ni moja, Ommy Dimpoz ni moja. Kuna watu wengi sana na wasupport, nasikia sikiliza muziki yako na nakuwa inani inspire and that's it.
Okay, sawa. Juma, kuwa kwenye event ya Juma Jux leo ndio inakuinspire zaidi kuingia kwenye upande huu wa entertainment?
Ndio. Hapana, hii kazi ya entertainment ni it's very hard. Mi napenda kazi yangu ya biashara, lakini napenda kwa support rafiki zangu wako katika entertainment, lakini hii kazi it's a difficult job. Mi naenda kulala sasa hivi, nikiamka hao wanaenda kulala.
Okay, unawashauri nini wasanii kwenye upande wa biashara?
Yeah.
Tunafahamu pia muziki sasa hivi umekuwa ni biashara. Wewe mfanya biashara mkubwa.
Unajua najua hawa kwamba wanajua sana branding, wanajua marketing. Unajua sisi tulikuwa tuna event last month na University of Dar es Salaam. Unajua hawa youth walijifunza sana na Juma Jux na Idris, na ni vizuri kwa sababu they know how to brand themselves. They know how to market themselves. So wanafanya vizuri sana, they know a lot about business.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunapozungumzia METL ni kampuni ambayo inadili na vitu vingi sana.
Ndio.
Tumeona sasa hivi kuna Mo Boxing. Sawa, inafanya hivyo.
Ndio. Yeah.
Wewe kama mtu ambaye upo unaishi na wasanii kila siku, haujafikiria labda kusema kwamba okay, now acha tuwekeze na sisi kwenye entertainment, haswa kwenye hizi wa wasanii waimbaji?
Yeah. Sasa unajua nikwambie, katika dini yetu ya Islam na music haiendi pamoja na pamoja, unajua ndio maana hatu invest sana kwenye music, tunajaribu kukaa katika dini yetu, lakini kama mi binafsi na support sana, najua wanafanya vizuri, nipo pamoja nao and yeah.
Kuna wimbo watu wa Jux unaofahamu?
Sa ile ya Mwa napenda sana, unajua yeye hapana, mimi siwezi kuimba kabisa, lakini he performed it
Tupe kidogo kidogo tu.
Yeah.
katika ile youth event, ka perform vizuri, watu wamefurahi, and I just want to say that thank you so much for inviting me, and I'm very inspired by Jux, his journey, kazi yake. Asanteni sana.
Okay. Sawa.
Aya, asante. Okay, asante sana.
Alikuwa anasema labda huenda kwa sababu na support wasanii, nyimbo ya msanii gani ambayo pia unaisikiliza mbali na Mwajuma?
Da. Which one, Kajal, which one do we listen to that's really good? The most recent
Your favorite song?
Yeah.
one.
Your favorite song? We just remember we were listening to it inside.
Oh, which one?
Dokta, sasa wewe unampa playlist sasa Fatuma asikilize nyimbo za
Which one?
Yes.
Bongo Flava, Dokta Ulimwengu.
Labda yeye atanitengenezea nini CD afu kabisa.
Playlist.
Asante
Sawa, asante sana.
Asante sana.
sana, asante nashukuru.